Bana, karibu sana pote pale ambako upo na ukiona tufuatilia moja kwa moja katika matangazo yetu haya, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana tuungane kwa pamoja. Najua utakuwa ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wameshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia nikuhakikishie pale tu ambako utakwisha kusubscribe utakuwa ni moja ya watu wanaopata taarifa hizi mbalimbali bila kikwazo cha aina yoyote ile. Najua utakuwa na furaha zaidi pale ambapo utakuwa unapokea taarifa hizi moja kwa moja kila mara bila kikwazo wala wasiwasi wowote ule, kwa sababu najua unafahamu kwamba moja kati ya vitu vizuri zaidi ni kuzipata taarifa kwa muda mwafaka bila kikwazo chochote. Nakumbuka kwamba kiungo mkabaji kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Gerson Fraga Vieira Brazil, wenyewe wakimuita mkata umeme, ni kwamba alipata majeraha ambayo kwa kiasi kikubwa yanamweka nje kwa muda mrefu zaidi, na wanasema ni kwenye eneo la goti, na hivyo itamchukua muda kukaa nje na kwa muda mrefu zaidi, na Simba ameamua kumsajili ama kusajili mbadala wake kwa kipindi hichi ambacho anashiriki michuano ya kimataifa, na hivyo pia acha tuzungumze kwa sasa. Tawe pia utaweza kuniachia maoni yako hapo. Nadhani ni kiungo yupi atakuwa kiungo bora kati ya Mukoko Tonombe kwa upande wa Simba? Wote ni viungo wa ulinzi, lakini pia namzungumzia Taddeo Lwanga ambaye yeye amesajiliwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye akitokea pale nchini Uganda. Kwanza wote ni viungo wa kabaji, lakini wote ni viungo wa chini ambao wanahakikisha timu haishambuliwi sana. Lakini kikubwa zaidi tunafahamu kwamba Taddeo Lwanga wengi watakwambia ngoja tumpe muda, lakini Mukoko Tonombe wengi wameshakwisha kumuona kweli anafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa baadhi ya taarifa za watu mbalimbali ambao pia wamekuwa wakitueleza ni kwamba Lwanga ni moja kati ya wachezaji hatari kwa maana ya wakabaji wazuri, huenda pia wakawa ni bora zaidi na wakawafaa sana Simba. Wengi wanasema Simba wamechagua au wamecheza karata dume, lakini inaelezwa kwamba kiungo huyo mkabaji, yani defensive midfielder wa kimataifa wa timu ya taifa ya Uganda, Taddeo Lwanga amesaini dili la miaka miwili kuitumikia klabu ya Simba, na Disemba 2 alitambulishwa rasmi. Nyota huyo ambaye amewahi kuchezea timu za Express Football Club, Kampala Vipers na Tanta Football Club pamoja pia na SSCV, lakini pia hivyo uzoefu wake pia wa kucheza ndani ya uwanja ni sababu tu ya kupewa dili ndani ya Simba, uwezo wake mkubwa alionao kwa maana kile ambacho anakifanya. Lakini umri wake pia ana miaka 26 pekee, amekuwa amezaliwa mwaka 1994. Hii inaweza pia ikawa ni sababu mojawapo, sababu eneo la kiungo la mtaka mtu mkomavu kidogo, kwa maana ya mwenye uwezo wa kukingana na kashikashi. Nyota huyo pia alikuwa kwenye rada za mabosi hao kwa muda mrefu mara baada ya kiungo huyo wao Gerson Fraga Vieira raia wa Brazil kupata majeraha ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu. Fraga aliumia kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara United na nafasi yake ikachukuliwa na Saidi Khamis Ndemla ambaye ni mzawa. Usajili wa Lwanga unatokana na shirikisho la soka barani Afrika yani CAF kutoa nafasi ya wawakilishi wa mashindano ya kimataifa kusajili wachezaji 10 ili kuongeza nguvu katika mashindano hayo na wachezaji kuwa 40. Hili ni moja kati ya usajili ambao Simba wanaofanya kipindi hichi ambacho kwa kiasi kikubwa ni kama walikuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa kiungo mkabaji ama defensive midfielder kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya nature na namna ambavyo kocha Sven Vandenbroeck amekuwa akionekana kupendelea mfumo wa kucheza na viungo wakabaji wawili kama alivyokuwa anamtumia Gerson Fraga Vieira pamoja na Jonas Gerard Mkude. Anaonekana kuwa bora zaidi uwanjani kwenye formation yake pale ambapo amekuwa akifanikiwa kuweza kuwatumia viungo hao wakabaji wawili, na kwa kiasi kikubwa kumbuka Simba tayari ameshakwisha kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mpaka sasa tunachokishuhudia ni kwamba amefanikiwa kushinda mchezo huo wakiwa ugenini dhidi ya Plateau United pale Nigeria, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo viliwapa nafasi kubwa wa Msimbazi Simba kuendelea kujihakikishia mazingira ya kufanya vizuri nyumbani kunako mchezo unaofuata siku ya Jumamosi, ambako inatarajiwa kuweza kuwa mchezo mkali wa kuvutia kunako dimba la nyumbani kwa upande wekundu hawa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa pia wana matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri. Hiyo ni mara baada ya kuweza kupata matokeo ugenini, na kama watafanikiwa kufanya vizuri, maana yake watasonga katika hatua nyingine inayofuata na watakutana na timu kati ya Plateau, FC Platinum ambao pia ina Imeshakwisha kupata matokeo ya awali, na hivyo nadhani huenda ikawa ni safari nzuri kwa wekundu hawa Msimbazi Simba kama watafanikiwa kuendelea kufanya vizuri kila hatua ambayo wataicheza, kuendelea kufanya vizuri pia kwa maana ya kusonga mbele katika hatua zingine tofauti tofauti. Na msimu huu malengo yao makubwa yakiwa ni kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Je, hili litakuwa jepesi? Kwa sababu tunajifahamu kwamba hakuna klabu bingwa nyepesi. Tunafahamu fika kwamba hakuna klabu bingwa nyepesi, na kwa mchezaji kama Mukoko Tonombe kwa maana ya jinsi na namna ambavyo amefanya vizuri pale Young Africans, wengi watataka kuweza kumrate na kuona jinsi ambavyo performance yake itaweza kuwa. Baadhi ya watu wanaeleza kwamba Mukoko Tonombe amezaliwa mwaka 1996 akiwa na miaka 24, kwa hiyo ni mdogo kwa maana kwa upande wa mwenzake namzungumzia Tadeo ambaye kwa kiasi kikubwa ametambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na miaka 26. Wote pia wanacheza nafasi ya defensive midfielder ama katika kiungo kabaji, lakini kwa kiasi kikubwa pia yeye tayari Watanzania wengi wameshakwisha kumshuhudia na sifa zake wameshakwisha kumpa, na hivyo tuna wakati mzuri pia wa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo atatazamwa, lakini pia watu wataweza kumrate na kuweza kumpa ule ubora ambao anaustahili kwa kiasi kikubwa na kuweza kuona jinsi gani ya kuweza kuendelea naye. Na unafahamu hata Tanzania hapa kuweza kukurate na dakika 0 tu, kwa maana ya kiwango chako, wengi kuanza kufananisha na kuweka katika uzani na kutazama ama kuweza kuchekecha na kujua ni kipi ambacho kinaweza kuwa katika wakati mzuri zaidi wa kufikia katika mahesabu na mengine mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakitajwa na kuweza kuwa kwenye mustakabali mzima. Na tayari tunafahamu katika kiungo kabaja ya Young Africans tayari ameshakwisha kuwa ni nguzo, kwa maana ni mchezaji tegemeo Mukoko Tonombe. Na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu ndo kwanza amekuja hapa Tadeo, ambaye kwa kiasi kikubwa tunakuja kumtazama sasa na masuala mengine mbalimbali ambaye anaendelea kuchukua nafasi. Lakini faida ya Young Africans tayari pia yule mchezaji ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili tayari ameshakwisha kutua nchini, na hivyo pale tutafunguliwa dirisha na mimi nitaanza kutumika na kuweza kuwa namzungumzia Ntibazonkiza ambaye kwa kiasi kikubwa mambo huenda yakamwendelea vizuri na mwingine mbali mbali. Lakini viungo wa kabaji hapa nyumbani Tanzania na mengine mbalimbali. Kumbukwe Simba alishie kutajwa hapo awali kama wangeweza kumhitaji Mukoko Tonombe kutoka Yanga, na wao pia kwa maana ya Young Africans wakawa wanamtaka Clatous Chama Mwamba Lusaka. Na kati ya wachezaji ambao kwa upande wa Yanga naweza nikafikiri ama nikaweka wazi kwamba usajili wao umeweza kulipa mapema ni Mukoko Tonombe, lakini ukweli ni kwamba wachezaji wote wanaonekana kuwa na kiwango bora kabisa ambao wameweza kusajiliwa, lakini mwisho wa siku Mukoko Tonombe anaonekana kuwa na kiwango bora mapema zaidi, kwa maana kuivana na timu, kuingia kwenye formation ya mwalimu Cedric Kaze ambaye kwa kiasi kikubwa mambo yanaonekana kwenda vizuri zaidi na kuchukua nafasi kwa pande zote mbili. Unaweza ukanieleza pia mtazamo wako kwa namna ambavyo umemuona Mukoko Tonombe, lakini kwa hizi video na hadithi ambazo unazisikia kuhusiana na Tadeo Lwanga, ni yupi ambaye unamuona anaweza kuwa kiungo bora mkabaji kwa timu zote hizi mbili? Na Simba najua alikuwa na hitaji kubwa sana katika eneo hilo kwa sababu ya formation ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye amekuwa ni mhusudu wa kucheza na formation ya viungo wakabaji wawili kama alivyokuwa anafanya na Gerson Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude. Sasa Mkude amepata pacha wake jezi taifa mapema kwa maana ya combination, ataingia kwenye formation kwa haraka zaidi. Ni mtazamo tu unaweza ukaniandikia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuandika. Mimi naitwa Kevin Novot, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina hilo hilo la Kevin Novot. Baada ya hapo tutakuwa na wakati mzuri zaidi wa kujadili kwa pamoja kupitia pia hapa Dream Online TV. Unaweza ukaacha maoni yako.